Unajua TFF wao sio kwamba ndio wana own kila kitu. Yaani unaona au frat na wao ni wapiga kura yani kwenye uchaguzi wa TFF. Ina maana katika hali ya kawaida hao frat na wao wanahusika kuingiza TFF yoyote ile madarakani. Unanielewa? Kwa hiyo sio kwamba TFF labda yeye ndio kama serikali kwamba anapaswa apange kila kitu. Hapana. Procedure ni aje? Procedure ni kwamba kunapaswa kuwa na chama cha waamuzi, sawa? Chama cha waamuzi kitachagua mwenyekiti wao. Mwenyekiti wao kutakuwa na kamati yao, sawa? Hapo kwenye chama cha waamuzi kutakuwa na referee, wale instructors, wale tunasema wakufunzi wa waamuzi ambao hawa hawachaguliwi wala hawateuliwi, wanasomea.
Wakufunzi wale wa waamuzi
Unakuwa sio kwa sababu ulichezesha AFCON basi tayari wewe ushakuwa mkufunzi. Kwa sababu taratibu za zamani na taratibu za sasa ni tofauti. Kuna vitu vipya vimeongezeka sasa hivi kwenye uamuzi ambapo waamuzi vijana wanapata training kila siku. Kwa kama taifa mnapaswa kuwa na instructors wa waamuzi, si ndio? Ambao kwa hapa kwetu Israel Mkongo Mjuni, nakumbuka mimi pia niliweza kwenda kwa test karibu tatu, nimekutana naye akiwa yeye ndio anatufundisha mazoezi mapya, mikimbio mipya, vitu vipya ambavyo vimekuja. Ana mara nyingi anasimamia zile tunasema physical test. Zamani zilikuwa zinaitwa Kopa test. Sasa kumfundisha mwamuzi awe bora ni kulingana na matakwa ya sheria na kanuni za siku hizi. Abdulkadir namuelewa, ni moja kati ya wazee ambao wako very straight, hawamuogopi mtu, wanasema ukweli. Na hapa katuambia kwamba ni rais wa TFF na watu wake ndio wanachagua watu ndugu zao kukaa kwenye position za kufanya nini, za kuongoza waamuzi, kufundisha waamuzi, kuwapandisha madaraja ya waamuzi. Wakati kwenye process ya kawaida hii process ya kupandisha madaraja ya waamuzi inapaswa isimamiwe na chama cha waamuzi, sio ile kamati ya waamuzi.
na chama cha waamuzi, sio kamati ya waamuzi au shirikisho la soka.
Kwanza ile kamati ya waamuzi kazi yake ni kupanga waamuzi kwenye ligi mbalimbali.
Baada ya hukuwa tayari kupikwa huku na frati
Baada ya flati taifa kuwa imeshapata orodha ya waamuzi gani ni bora wapi na wapi, wepi wamepanda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wepi walikuwa na performance nzuri msimu uliopita, wepi wanapaswa kwenda kuchezesha mechi za aina ipi. Lakini kinachofanyika ni kwamba kuna watu wengine ambao wanachukua majukumu ya watu wengine kufanya shughuli za kuandaa waamuzi kwa sababu wana connection na vitu kama hivyo, kitu ambacho sio utaratibu wa kawaida.
ile
Na hata hapo nyuma kidogo, kamati yenyewe waamuzi ilikuwa haina wajumbe kutoka chama cha waamuzi, ambao ni makosa. Ina maana hapo unakuwa unapanga waamuzi kulingana na mnavyofahamiana, hakuna utaalamu pale. Lakini kama umeacha chama cha waamuzi Frat Taifa ndio ikupangie waamuzi kulingana na performance zao ambazo wao wana database yao. Nakumbuka kipindi fulani tuliwahi kupewa karatasi za kujaza form ili upande daraja kutoka labda second league kwenda first league, lazima ujaze ile form ya mechi zisizopungua 50 ambazo umechezesha. Sawa? Mechi ambazo umechezesha chini ya wasimamizi wa chama cha soka cha wilaya yako au ya mkoa wako. Hiyo unaenda nayo kwenye Kopa Test ndio itakufanya uone huyu jamani amechezesha mechi zaidi ya 50 kwa msimu mzima. Sasa na max zake ni hizi na hizi na hizi. Anaanza kupanda kutoka stage hii kwenda stage inayofuata. Kwa hiyo ipo haja ya taratibu kuendelea kurekebishwa ili tupate waamuzi ambao wanaenda kuchezesha michuano mikubwa kama hii ya Afrika ambao kuna zaidi ya waamuzi 60 na kitu, hakuna Mtanzania hata mmoja.
Hata mmoja.
Kwa hiyo tuache kupanga vitu kwa mazoea, tuache kupeana, tuache kupandishana madaraja kisa tu mtu amekwenda kwa test, hajafikia vigezo, hajafaulu mtihani vizuri, mtu anakuwa amepita. Tukishaziba hii mianya, watakaokuwa wanapita watakuwa ni waamuzi bora.